Okay, ladies and gentlemen, you are watching the Ivano TV and I'm your host Catherine. In case you are new to our channel, please we urge you to subscribe, share, like and turn on the notification bell. Wow. Sijui niseme nini guys. I'm totally shocked about these incidents. Na Kenyans in Gulf countries, especially Kenyans in Saudi Arabia. Let me talk about Kenyans in Saudi Arabia. Mi siku zote nawaambianga aje, musiitikie Waarabu wawatumie. Siku zote mnaonanga hapa nikiwaekea vile Wakenya wamefika Kenya wakiwa W£ndawazimu, vile wamefika Kenya wakiwa wanakaa vitu zingine hata hazieleweki. Kwa nini? Guys, muliona story ya Halima, Halima wa Uganda. She used to TikTok with boss, mwanaume alikuwa anaenda TikTok akiwa na huyo boss wake, wanafanya vituko. Muliona at the end of the day, si muliona kilimramba? Wacheni niwaambie my friends, kwa nyumba za Waarabu, na let me talk about Saudi Arabia. Kwa nyumba za Waarabu kuna room zingine utaambiwa don't ever ama never ever open this room. Kuna vitu zingine like I have a certain lady Mkikuyu, sai aliniambia ako Nakuru. Thank God alitoka Saudi Arabia akiwa alikuwa sijui possessed na mavitu zenye hazikuwa zinaeleweka. Akilala tu anaona manyoka zikitembea, Kwa sababu yeye, this is a true story, na mliona nilifanya hata mpaka show na yeye, a true story. So yeye alifanya hivi guys, aliambiwa room fulani usiwahi fungua. So watu wake wakamwambia wanaenda vacation. There is a time inafikanga unapata Saudi Arabia ni kumoto kabisa, ni kuna joto yani. So Waarabu wake wanaendanga vacation. Waarabu wakaenda vacation. Uzuri hiyo nyumba ilikuanga na nini na CCTV. Did you know guys, huyo demo alienda akafungua hiyo nyumba. Alipata nyoka kubwa. Unajua yeye alikuwa anasema hiyo nyoka anaonanga wakinunulia damu, wakinunulia maini. Hiyo nyoka ikulangi vitu zingine isipokuwa maini na damu, Maziwa na ni nyoka. Kinyoka kikubwa kilikuwa kia yellow. Sasa after yeye kuangalia hiyo nyoka na kulikuwa na matotois, sijui aliniambia ni matotois ama zilikuwa nini, Kwa hiyo nyumba. My friend, wacha nikwambie, ilibidi Waarabu wake warudi, na vile walirudi walimchapa sana na wakampeleka kwa nini, wakamlipia ndege akaenda Kenya. Sasa after yeye kufika Kenya, alikuwa ni kama mwenda wazimu, alikuwa ni kama, yani unaona saa zingine anakaa ni kama ni nyoka, eh? Mpaka vile nilielezea mamangu akaniambia hati hizo vitu maybe ni vitu zilikuwa zimetupwa kutoka huko nyumbani, hati hizo vitu haziwezi kukushika ukiwa na imani, Mamangu alikataana na hiyo kitu by the way kabisa kabisa, eh? So guys, mimi nataka kuwaambia huyo msichana alikuwa aongei, anashinda tu kuangalia tu mahali pamoja, na saa zingine unapata akicheka na sauti, na alienda huko akiwa mzuri, So after kupona, after kwenda kuombewa na pastor, sijui alisema ni pastor wa Uganda, ndio sasa alisema vile alienda kwa nyumba ya Mwarabu akafungua room yenye alikuwa ameambiwa asiwahi fungua, na yeye tu alitaka kunini kuchungulia. Mi hata huwa nashangaa guys, juu saa zingine unaweza enda ufungue room umpotee macho, eh? Upotee macho ama vitu zingie kwa mwili wako we. By the way, mimi ile siku yenye nitawahi enda kwa Mwarabu alafu aniambie room fulani usiwahi fungua, huyo Mwarabu atanipata nimeruka fence, hata kama itakuwa ya electronic. Atanipata kama ni juu guys, how can you tell me don't ever open that room? Mimi hata siwezi pata usingizi. Angalia sasa huyu na yeye ameenda akachukua hizi vitu, Sasa kukuja TikTok nirekodiwe na Mwarabu hizo vitu zinakuanga za bad omen.
Mimi niliambiwa na mamangu hizo vitu kwanza zikitoa hiyo sauti kwenu, kuna mtu anakufanga. I don't believe in witchcraft, but hizo vitu ni za ukweli. Zikiwika kwenu, zikisema hiyo sauti na ni huko kwenu, lazima mtazika mtu, my friend. That is not witchcraft. Mi niliambiwa hivyo na mama. Imagine guys, unatoa time wapi ya kuja kuwa hizo sio parrot, ama alichanganyikiwa akaona kama ni parrot. Hizo vitu nilisikia zinakuanga na bad omen. Mwangalia, alafu anacheka tu. Yeah, anacheka tu. Anacheka tu. Hata haogopi. Eh? Na ndio maana at the end of the day unaona mtu ameenda Kenya, huyo mtu ako mwenda wazimu, huyo mtu amekaa mjinga, huyo mtu ajielewi, eh? Kwa nini? Na ulienda Saudi Arabia ukiwa na hizi vitu sijui ni kwa nini huwa zinafanyika Saudi Arabia. Kila saa unasikia tu Saudi Arabia, Saudi Arabia. Na the worst matter ni ile mnakujanga kwa social media. Mnatuletea tu kwa social media. Ni kama hamtakangi tukipumzika, eh? Mnatuletea tu, eh? Ni msichana ameuliwa Saudi Arabia, mwingine ndio huyo amelala na boss wake akakatwa katwa kariba between, mwingine ndio huyo sijui amefanya nini, eh? Mwingine ndio huyo amepatikana na mtoto wa boss, mwingine ndio huyo mtoto ameingia kwa swimming pool, eh? Hizi vitu sijui, I don't know why they are all happening in Saudi Arabia. Why, by the way, why? Ukiangalia kukemboi kwingi kunafanyika Saudi Arabia. Umalaya mwingi, I'm sorry to say this guys, oh my God, Jesus. I rebuke it in Jesus name. But zinafanyika Saudi Arabia. Umalaya kwa Saudi Arabia. Kwani ni sisi, si mnaonanga wakikuja hapa wanatuambia tuwapee platform waelezee vile wanajiuza Saudi Arabia. Wakenya vile wanajiuza Saudi Arabia. Ni nini hamuonangi? Na ni wao wanakujanga wanatuambia tupee platform tujieleze. Wanafika Kenya wanaanza kuelezea vile walikuwa wanalala na mapolisi wa huko, vile walikuwa wanalala na watu wa Kenya Embassy. By the way guys, niko na siri mzito ingine lazima nitawatobolea. Liwe liwalo lazima nitawatobolea, eh? Ya Kenyan Embassy in Saudi Arabia. Oh my God. Hey, wakitaka wanieke ndani, I don't care. I care the less. I'm a master of my own destiny. Try me at your own. Hey, we, my friend, Saudi Arabia kuna kuanga na vituko. So guys, hivyo ndio nilikuwa nawaambia, please guys, as long as you are working in Saudi Arabia, please take care of yourself na ujichunge. A lot has been happening na watu wanafika Kenya washakuwa wenda wazimu. Sio watu wa 10 ama 20 ama 30 wamefika Kenya wakiwa wenda wazimu, ni watu wengi sana, na ni kutosikiza. Ile siku utaenda uambiwe usiwahi fungua nyumba fulani, we toka huko, hujui hata ni nini itatokea wakati ambao umelala, na unajua milango za makadama zote zinakuanga zimeharibika, eh? Si eti nawaogopesha mimi, but guys, imagine unaambiwa room fulani usiwahi fungua. Unaona tu boss wako hiyo room anapelekanga damu, anapelekanga sijui maini, anapelekanga maziwa, eh? Unajiuliza ni mtu mgonjwa, ni mtoto wako hapo, ni nini hawatakangi nikifanya hapo, eh? Si mliona kama ule mwingine juzi tu ameuliwa Saudi Arabia, na tuseme mimi na Rispa vile tulikuwa tunafanya kazi, Rispa anafanya kwa mama ya boss na mimi nafanya kwa boss. Imagine naenda kwa kina mama ya boss, eh? Naambiwa Rispa, naambiwa usifungue hiyo room ya Rispa. Ati usifungue hiyo room ya Rispa. Why? Eh? Sasa the moment nafungua napata amenini, ameangiwa huko amekufa. Vile napata amekufa, wananiambia kwa nini nimefungua, wanachukua simu yako. Mliona hiyo kitu? Mliona huyo msichana? Alafu wakamfunganisha ndio asiseme. Si mliona? Imagine wewe umekaa hapo, Sijui hawa Waarabu ni kwa sijui hii akili walitoa wapi ya milango zote za kadama zimeharibika, lakini milango zote za watoto wao ziko sawa, milango zao zote ziko sawa, milango za makadama ndio zimeharibika. Na utapata hata ukifunga mlango utaambiwa, "Oh, fungua mlango," sijui nini sijui nini. Oh, wanafikirianga tunafanyanga uchawi ama juu mimi for sure si eti nawaogopesha, lakini for sure siwezi lala kama mlango ijafungwa. Sijui kama mtapita na kidney yangu ama ni maini ama ni macho ama ni meno ama ni kariba between. Hey! Mimi sipendangi hiyo ujinga zenye mnafanya, sipendangi hiyo ujinga za Waarabu. So guys, msikuwe wajinga kama huyu dem mwenye mnaona hapa kwa screen at least. Hmm? Vitu zingine kama hujui ni nini, wachana nazo. Hata kama zingine unajua ni nini, zinaweza kuwa ni majini za huko, we wachana nazo. Maybe they want you to be possessed. Hmm? Wachana nazo, my friend. So guys, let me know what you think about it at the comment section. Don't forget to share, like and turn on the notification bell. Bye bye guys, I love you so much.